Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu sana asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Nichukue nafasi popote pale ulipo, kama ndio kwanza unafungulia chaneli hii. Prophet Thadeo nazungumza, na nichukue nafasi kukualika tuweze kumtukuza Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo ametupenda na ametupendelea asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwema kwetu na Mungu mwaminifu. Tunakutukuza kwa sababu tumeiona baraka, tumeona nguvu zako, tumeona fadhili zako. Baba, umetupenda kwa namna ya ajabu na kwa namna kuu sana. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa Jehova. Wako waliolala wakuweza kuamka. Sisi wanao Bwana umetupa kibali tena, tumeamka watoto wako. Tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu tukiomba rehema zako na msamaha wako tena. Tusamee Bwana Yesu, turehemu sawasawa na fadhili zako. Usituache Baba yetu, tuone nguvu zako na tuone utukufu wako. Baba yetu mwema, na udhihirike, kwa sababu mkono wako ni mkono wenye nguvu na mamlaka yako ni mamlaka kubwa sana. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wa ajabu kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako kuu sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakutukuza Baba yetu kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na wingi wa ukuu wako. Utukufu na wewe na enzi ina wewe Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Na comment andika amina, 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 na wewe utakuwa ni miongoni mwa maombi haya. Na Mungu akubariki sana. Kama ndio kwanza Mungu amekupa kibali cha kuwa pamoja na familia hii, nichukue nafasi kukuomba usubscribe channel hii ili uweze kupata maombi yetu ya kila siku asubuhi na majira ya usiku, zaburi za ulinzi ambazo zimekuwa ni zaburi za baraka sana na maombi ya baraka sana kila siku asubuhi. Nichukue nafasi kukuomba copy link, share, mpelekee jamaa yako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Na unapofanya hivyo, maana yake unawafikia watu wengi sana, na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa ajili ya Kristo Yesu, na utakuwa umemsaidia jamaa yako na ndugu yako amepata maombi haya, na itakuwa ni baraka nyingi. Kwa hiyo peleka kwenye group, kwenye WhatsApp status, peleka kila eneo, itakuwa ni baraka nyingi sana kwenye ufalme wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika familia ya Mlango wa Ukombozi, familia ya maombi ya ukombozi. Na nichukue nafasi hii kukuomba kama unapitia changamoto na unatamani tuweze kushare pamoja na wewe, tumia namba ya WhatsApp ya 0679645759 uweze kunitumia na nitaweza kujoin kwenye group la maombi. Lakini pia kama unapitia changamoto, tumia namba hiyo basi nijulishe changamoto yako, tutasimama pamoja na tutaomba na Yesu atakujibu kwa haraka sana, na utaona neema ya Mungu ilivyo kubwa zaidi. Lakini jambo lingine kubwa, nichukue nafasi popote pale ambapo unanipata asubuhi ya leo, nichukue nafasi kukuomba popote pale ulipo, kukuomba uweze kushiriki maombi haya. Na maombi haya, unaposhiriki maombi haya, weka agano la sadaka kila siku asubuhi na majira ya usiku ulinzi. Weka agano la sadaka, kwa sababu kumbuka, kupitia sadaka yako ndipo kuna neema utaiona ikifunguka. Watu wengi sana wamekuwa naomba na wamekuwa wanaingia kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Biblia inasema Mungu akamwambia Kornelio, akamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Kwa hiyo usipokuwa makini na sadaka, utashangaa sana. Utaomba lakini maombi yako hayatakuwa na majibu. Watu wengi ambao wamekuwa na maombi na wakitoa sadaka wamekuwa ni mashuhuda makubwa sana, kuona kila siku asubuhi inakuwa ni mpya, milango inafunguka, neema inafunguka. Kwa hiyo chukua namba hiyo ya WhatsApp ya Vodacom ya 0756 934 903. Simama na dhabihu yako kila siku asubuhi, mwambie Mungu, ninapoomba, omba ukiwa umeshikilia sadaka yako, utaona majibu makubwa. Ni tofauti na mtu anayeomba pasipokuwa na sadaka. Kwa hiyo kama uko nje ya nchi, anza +255 na sadaka yako itafika na utaona mkono wa Mungu ukitenda mambo makuu sana. Habari njema tulio nayo ni juu ya kazi kubwa tulio nayo ya project kubwa ya vyombo vya huduma. Tunakusudia kununua vyombo vya huduma zaidi kama milioni 53 hivi. Kazi hii itakiwa ifanyike tarehe 30 mwezi wa 10, lakini yaliyotokea Tanzania tulishindwa kabisa kukutana. Kwa hiyo tumeongeza muda tena tarehe 30 mwezi wa 10. Ninaomba andaa sadaka yako na dhabihu yako, na wewe ni mtu ambaye umekusudiwa. Haujasikiliza maombi yako bahati mbaya. Wewe ndio umekusudiwa kufanya kazi hii. Na fanya sadaka yako kwa kadri unasikia Mungu anakusukuma kutoa dhabihu yako, uwezeshe kazi hii, uwezesha kazi ya Mungu, simamia kazi ya Mungu, hakikisha kazi ya Mungu inawafikia watu wengi sana. Kumbuka unapofanya hivyo, Mungu anamwambia Musa katika Kutoka 20:24, anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, na kondoo zako na ng'ombe zako, na kila mahali utakapotia mkumbusho wangu kwa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Unapofanya kazi hii, unaifanya kazi ya maelekezo ya Musa. Anasema Bwana atakujilia na kukubarikia. Yoyote anayehusika kujenga madhabahu hii, Baba atainuka na kumbarikia kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Na alipojenga madhabahu anasema hapo ndipo nitakaposhuka na kuwabarikia. Unapofanya hivi, unajenga madhabahu na Mungu atashuka na kukubarikia kwa namna ya ajabu ambayo hujawahi kuona. Kwa hiyo ndani yako sikia kwamba unaguswa kusimama na kazi ya Mungu, basi simama na kazi ya Mungu na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Yesu Kristo, na Mungu atakubariki sana unapofanya kazi hiyo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo, na hii neema ndio tunataka sasa tuiachilie. Asubuhi ya leo tunayo neema kubwa sana. Nizungumze sana juu ya roho ya utumwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 21, Mithali 22, Mithali 22 mstari ule wa 7. Inasema tajiri, Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Na tamani nizungumze kidogo juu ya roho ya utumwa, hasa utumwa wa kukopesha, utumwa wa kukopa. Biblia inasema tajiri mtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Kukopa inaitwa roho ya utumwa kwa sababu inakugeuza wewe kuwa mtumwa wa yule ambaye anakukopesha. Watu wengi sana wamejikuta wamedumbukia kwenye roho ya kukopa, na mtu akisha kopa anakuwa hana nguvu ya kurudisha kwa sababu hana fedha za kurudisha. Mikopo sio kitu kibaya kabisa. Mikopo sio kitu kibaya, lakini kinapelekea watu kwenye dimbwi la kuwa maskini wa kupitiliza, kwa sababu anayekopa hana nguvu za kurudisha. Lakini Biblia inatueleza sana kwamba sisi sio wakopaji, ni wakopeshaji. Lakini kuna sababu kwa nini tunaingia kwenye ukopeshaji. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ukisoma vizuri sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 12 mpaka 13 utasoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 12 mpaka 13, soma pale vizuri utaelewa. Anasema, nawe utakopesha mataifa mengi wala utakopa wewe. Alipokuwa anasema utakopesha mataifa mengi wala utakopa, Mungu alikuwa na maana kubwa sana kwamba baraka za Mungu huwa ni baraka za kuzidisha. Maana yake unatakiwa kuwa mikononi mwako na baraka za kuzidisha ili uweze kukopesha wengine. Kama kwenye mikono yako hakuna chochote kilichobarikiwa, uwe na uhakika utakuwa ni mtu wa kukopa na utageuka wewe kuwa mtumwa wa madeni. Kati ya vitu vingi ambavyo watu wamekuwa wanapitia, wamekuwa watumwa wa madeni, utumwa wa madeni. Umeelewa? Utumwa wa nini? Wa madeni. Watu wamekuwa na utumwa wa madeni usiokuwa wa kawaida, na umegeuka umekuwa ni mtumwa kabisa kwa yule ambaye alikukopesha.
Kila ukipambana kulipa inashindwa. Unaona? Kila ukipambana kurejesha ule mkopo unashindwa. Kila ukipambana, kumbe kwenye mikono yako tayari wameshaingiza roho ya utumwa. Anasema akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Maana yake kuna utumwa umeshaingia, utumwa wa madeni yasiyoisha, utumwa wa madeni umeshawekwa kwenye utumwa. Hii ni roho umetumiwa. Hii ni roho umetumiwa. Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Mungu sio Mungu wa Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Ndio maana nasema nitawabariki. Maana yake Mungu ni yeye kazi yake ni kubariki na kuzidisha. Ndiye alimwambia Ibrahim, akamwambia katika uzao wako, kwa kuwa huku umesikia sauti yangu, nitakubariki na kukuzidisha. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie ili uweze kutoka kwenye roho ya utumwa. Kwa nini unakopa lakini huwezi kulipa? Kwa nini unatembea na roho ya utumwa? Umeelewa? Roho ya utumwa inakuja baada ya wewe kukosa cha kutoa, kukosa cha kurejesha. Sasa nataka nikwambie namna gani unaweza kuishughulikia hii roho. Ukiwa na neema ya kuzidisha kwenye mikono yako, uwe na uhakika hayo madeni utaenda kuyalipa, utakwenda kuyamaliza. Umeelewa? Sasa nakupa key ya ufunguo. Umeona? Key ya ufunguo ni hii hapa. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 22. Umeona? Mwanzo sura ile ya 22. Anasema kuanzia mstari ule mstari wa 15 pale. Utasoma sana kuanzia mstari wa 15. Lakini mimi nitakusomea maandiko tu machache ambayo utayasikia pale. Anasema katika kubariki 22 mstari wa 17, wewe anzia mstari wa 15, mimi naanzia mstari wa 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Sasa huyu ni Ibrahim, na hiki ndicho nataka ukifanya asubuhi ya leo. Ibrahim anasikia sauti ya Mungu. Sura 22 nzima. Beba mtoto wako wa kwanza, mpeleke katika mlima Moria, na ukifika pale mtoe awe sadaka ya kuteketezwa. Na akamchukua Isaka akaenda naye. Wakati ameenda na Isaka kwenda kumtoa dhabihu, Biblia inasema akakutana na mwana-kondoo na akamwambia, usimchinje mwanao, chukua mwana-kondoo, maana nimeona namna unavyonipenda. Akachukua mwana-kondoo akamchinja, akasema hapa ni Jehova Yire. Daudi akatoka kule. Wakati Daudi yuko pale kwa mlima, Mungu akamwambia, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidisha. Sasa kwa nini Mungu anamwambia hivi? Ni baada ya Ibrahim kutii. Na alipozidishwa Ibrahimu, ukianza kufuatilia, Ibrahimu anakuwa tajiri wa mang'ombe, anakuwa tajiri wa nini, kila kitu Ibrahimu kimezidishwa. Ni nguvu ya sadaka aliyoenda nayo pale nini? Pale mlimani. Na wewe unaweza kuchukua sadaka aina ya Ibrahim. Inawezekana usifike sadaka ya Ibrahim, lakini sadaka aina ya Ibrahim inaitwa sadaka ya kuzidishwa. Ukiona mtu ana utumwa wa madeni, maana yake hana nguvu ya kuzidishwa kwenye mikono yake. Ukiona mtu anakuwa mtumwa wa madeni, maana yake anapata vitu havizidi. Ukiona mtu ana utumwa wa madeni, maana yake apati vitu vya ziada. Yaani wewe upati kwa kuzidishwa, unapata kidogo, ukipata kidogo unashindwa kulipa. Mungu asubuhi ya leo naomba afungue baraka za kuzidisha, akuzidishe kama Ibrahim. Na asubuhi ya leo nataka mtu mmoja aingie kwa sadaka maalum. Haleluya. Chukua sadaka maalum, mwambie Mungu hii ni sadaka ya kuzidishwa. Utaanza kuona baada ya kupanda sadaka hiyo, utaanza kuona ulikuwa na madeni, Mungu anakusaidia, kuna mlango unafunguka, unapata fedha ya kuzidi, unalipa madeni. Unashangaa unaanzisha vitu fulani, una biashara zako kidogo, unashangaa Mungu anazidisha hiyo biashara, unalipa madeni. Kwa sababu ukiwa na upako wa kuzidisha, utalipa madeni yote, maana yake Mungu atakuzidisha zaidi. Asubuhi ya leo kuna mtu nazungumza naye, una sadaka yako 10,000, anaambia Mungu iwe na sadaka yangu kwa kuzidisha. Una sadaka yako 100,000, naambia Mungu naweka sadaka hii kwenye madhabahu, naomba upako wa kuzidishwa. Ukishazidishwa utashangaa utalipa madeni kirahisi. Utalipa madeni kirahisi. Na nataka nikuombee saa hii, wewe ambaye unataka upako wa kuzidishwa, kamata hiyo sadaka na inua mkono wako, sema Baba yangu, Baba yangu, Katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninaungana na baraka ya kuzidishwa ili nitoke kwenye utumwa wa madeni katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, kila utumwa wa madeni ambao unasumbua maisha yangu, waliofunga hatima yangu ili nisifike kwenye viwango, leo natangaza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, naomba unitoe katika kila aina utumwa, utumwa madeni uliofunga maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimesimama na hii sadaka, ninaomba neema ya kuzidishwa, ninaomba neema ya kuzidishwa kama vile ulivyomzidisha Ibrahimu alipobeba ile sadaka akaenda nayo mlimani. Baba, ninaomba neema ya kuzidishwa. Karamando rosata rikanaraboseke, nami ninakuombea neema ya kuzidishwa. Endelea kuomba, ninakuombea neema ya kuzidishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, yoyote ambaye anagusa sadaka asubuhi ya leo, mpe neema ya kuzidishwa, mpe neema ya kuzidishwa, mpe neema ya kuzidishwa. Rika baba santa rika ndarabasa ratasatata, pokea neema ya kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, nafungulia neema kuzidishwa kwenye mikono yako, ukazidishwe chochote unachokifanya katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Kupitia sadaka yako ipande kwenye 075 690 934 903, na mkono wa Mungu utakuwa dhahiri. Angalia namba hapo kwenye skrini yako. Lakini kama umekuwa na ile ya madeni, naomba unitumie message niweze kusimama na wewe. Shalom, shalom, shalom.